Welcome to Holy Steps Channel.
Ni
Sasa swali, wewe ushai kumsikia Mungu? Na kama ndio umeshawahi kumsikia Mungu, umemsikia Mungu kwa namna ipi?
mimi. Okay, mimi Mungu nimeisha msikia mara nyingi sana, sababu mimi binafsi ni mtu ambaye nimepitia maisha magumu sana.
Yeah,
Nikisema maisha magumu, simaanishi tu kwenye swala la uchumi, yaani maisha magumu kiujumla, kiroho, kimwili.
yeah, yeah.
Kwa hiyo niliwahi kutana na nyimbo moja inaitwa Ninapenda Nikuabudu, waliimba Essence of Worship.
Mm.
Ile nyimbo nilisikiliza ikanifundisha, umeelewa? Lakini kwenye ile nyimbo walichokuwa wamejaribu kuportray kwenye ile nyimbo ni kwamba ninahitaji ni kuombe wewe Mungu, ninahitaji nikueleze shida zangu, lakini siwezi kufanya hivyo mpaka nikujue.
Yeah, yeah,
Umeelewa? Ile nyimbo ilikuwa inaimbwa ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Hapa kamaliza akasema nikujue, nikuabudu, nikufahamu, yani something like that. Kwa kwenye nyimbo walikuwa wanajaribu kuelezea kwamba kabla haujahitaji kujibiwa maombi au shida zako na Mungu, wala hata haujahitaji kuomba, inabidi umfahamu. Kama hautamfahamu unayemuomba, then what's the use ya kumuomba huyo mtu? Yani inabidi umfahamu. Kama leo hii haumfahamu mzazi wako, huwezi ukaenda kumuomba hata hela.
yeah, kweli.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunahitaji kufanya ni kumfahamu huyu Mungu, kumjua. Tunamjuaje na kumfahamuje? Tujenge mahusiano mazuri na yeye.
Sasa umetamka nyimbo na ukasema ilikusaidia. Sasa ni kwa namna gani nyimbo na sauti ya Mungu? Yaani sasa tunataka kuona kwenye ile nyimbo.
Sasa pale nyimbo nimesema ile nyimbo ilinifungua sababu nilikuwa kila siku ndio naomba, lakini sijui kwamba naweza kama nilikuwa namfahamu Mungu lakini sikuwa namfahamu katika viwango vile.
Mm.
Kwa hiyo ninachojaribu kuelezea ni kwamba namna ya kumfahamu Mungu kwanza kabla ya kuanza kusikia hata sauti yake, kabla hata kwenda kumuomba, inabidi umfahamu Mungu.
Yeah, yeah.
Tunamfahamuje?
Mhm.
Kujenga uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri tunaujengaje na Mungu?
Na yeye. Mhm.
Duniani tunajua uhusiano mzuri na aidha rafiki au ndugu ni pale mnapojaliana, mnaposaidiana na hapa na pale, lakini Mungu hatumuoni wala nini. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba namjali Mungu au namsaidia Mungu. Kwa hiyo uhusiano mzuri na Mungu tunaujenga kwanza kabisa kwa maombi.
Yeah, yeah,
Lakini kabla ya maombi lazima tusome neno lake.
yeah,
Sehemu pekee ambayo ujumbe pekee ambao alituandikia ni neno lake. Neno lake inabidi tulisome. Sio wajua wengi huwa tunasoma Biblia kama gazeti.
yeah,
Tunataka tusome Biblia ili tukariri mafungu. Hiyo sio vizuri.
yeah.
Kwamba yani ili ukiulizwa na wewe au hata ukiwa sehemu mbele za watu unahubiri au hata unaabudu utamke tamke vifungu uonekane kwamba na wewe unasoma Biblia.
Utamke. Yeah,
Tusome Biblia kwa kuelewa. Yaani soma Biblia huku unatafakari ndani kwamba kama sehemu kwenye Biblia imezungumzia kwamba Yesu alisulubiwa, hem jaribu kutafakari ile position ambayo alijiweka yeye katika kuchukua msalaba wa ulimwengu mzima.
yeah, yeah.
Baada ya kusoma neno ukaomba, utajenga uhusiano mzuri.
Mhm.
Mungu huzungumza na nafsi ambayo iko tayari.
Yeah,
Njia zake za kuzungumza ndio ziko tofauti kulingana na kila mmoja kipawa alichopewa nacho. Kwa sababu kwa mfano kama mimi mara ya kwanza mimi ninapiga vyombo, napiga kinanda, napiga gitaa. At first nakumbuka nilikuwa unaweza ukawa upo nipo chepo napiga kinanda hata kama ni kwenye ibada, lakini kuna kupitia kupiga kwangu kinanda kuna kitu kikaniingia tu, yani kuna kitu kikaja.
yeah. Mhm. Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba anakuja kama wazo, si ndivyo?
Ya, anaweza kaja kama wazo pia, ya, umeelewa?
Yaani kwamba linatokea kama wazo. Yeah.
Anaweza kaja kama maono na kwenye ndoto pia. Kwa naongelea namna ambazo mimi Mungu ameshazungumza na mimi.
Kwao ni mawazo kwenye maono na ndoto, si ndivyo? Yeah.
Naongelea namna ambazo mimi binafsi, mimi kikweli kwenye ndoto sijawahi kumuona Mungu kwenye ndoto, hata maono.
Ah, hata
Kwa hiyo yani mimi kupitia uimbaji wangu,
na wazo linalokuja kwenye akili yako.
kupitia kupiga kinanda na kupitia maombi.
Ah,
Mimi asilimia kubwa ya kuzungumza naye huwa nazungumza kwenye maombi. Kuna kipindi huwa naweza nikawa naomba, nipo kwenye maombi alafu nikishaanza kutafakari kuhusu mambo niliyopitia, kuhusu shida nilizonazo kwenye maisha yangu, ninajikuta ninazama, ninazama mpaka nafikia hatua Sasa siombi tena, ninakuwa nina argue, yani ninakuwa ninabishana sasa.
yeah.
Ninakuwa nazungumza naye sasa tunabishana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nimezungumza na Mungu kwa njia hiyo, njia ya maombi.
Sawa, tunashukuru kwa hilo. Sasa tunatamani tujue kwamba unajuaje au unawezaje kuconfirm kwamba this is the voice of God, kwamba hii ni sauti ya Mungu kabisa, hii ni sauti ya Mungu kabisa. Maana wengine pengine tunachanganya mawazo yetu, tunadhani labda ni Mungu amesema, au pengine Mungu kasema, unaona labda sio Mungu, tunachanganya hapo. Can you tell us?
Sasa hapo sasa.